Nitoe wito kwa Tanzania kupitia hapa wananchi wa Monduli, Mto wa Mbu. Tanzania ni moja, hatuna Tanzania nyingine mbadala. Kuna watu, kuna wanasiasa hawapendi amani na utulivu tulionao, wako tayari kufanya chokochoko, kuchochea watu ili amani na utulivu tulionao ipotee. Muwe macho na wanasiasa wa aina hiyo, wanasiasa ambao wana uwezo wa kuchukua tatizo la wakati fulani wakataka kulitumia kwa faida zao za kisiasa. Jana nilikuwa na wananchi na viongozi wa Ngorongoro, nikawaambia nimefurahi nyinyi viongozi kuwa na msimamo kwamba matatizo ya Ngorongoro yatatatuliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nimepokea changamoto zao na ushauri wao nitaupeleka kwenye mamlaka ili yaweze kufanyiwa kazi. Niwaombe wafugaji huku Monduli na maeneo mengine, msidanganywe. Wapo wanasiasa wanapita kwa faida yao wenyewe kupandikiza maneno eti wafugaji katika maeneo yao ya malisho wengi wataondolewa. Ni uongo, ni uongo. Ni watu ambao wana nia mbaya ya kuwachonganisha, wana nia mbaya ya kutaka kuwatumia nyie kisiasa. Simameni mkiwasikiliza viongozi wa chama na serikali. Nataka niwahakikishie wafugaji, Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana. Asiwadanganye mtu. Angalieni bajeti ya serikali. Isingekuwa wafugaji hawapendwi, kusingejengwa mabwawa. Isingekuwa hawapendwi, wasingeletewa huduma kwa ajili ya mifugo yao. Kwa hiyo kuna wanasiasa kazi yao kupita katika maboma, kuchochea, kuzua mambo, kuadaa watu, kuwadanganya, pori fulani kulitatengwa, nyie mtaondolewa. Hii ni wapuuzeni. Serikali hii ina mipango mizuri, haina ubaguzi. Ninawataka Watanzania wote kutendewa haki na kuishi kwa amani.